Amina. Ndugu mtazamaji, ninakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali popote pale napotazama klipu hii, kuna ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili yako. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Leo utasikia kila mtumishi anapinga mtumishi mwingine, lakini nataka nikwambie wako watumishi wa Mungu aliye hai na wako watumishi wa shetani, na wale wanaowapinga watumishi wa Mungu mahali popote ni watumishi wa shetani. Nataka niongee hili na ulielewe. Wako watu leo wanaopinga mitume, wako watu wanaopinga manabii, wako watu wanapinga walimu, wako watu wanapinga, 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 hawataki kuelezwa, nao wana maandiko yao. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu amelijenga kanisa katika misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo mtu anayepinga mtume, anampinga nabii, mtu huyo anamaanisha kwamba kanisa halipo. Elewa jambo hili. Nikisoma kile kitabu cha Isaya 9 na mstari wa 16, Biblia inasema kwamba wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao wawakoseshwao wameangamia. Wanaowaongoza watu hawa. Leo kuna watu wanaofundisha watu kuto kuwaamini watumishi wa Mungu wengine. Kuna watu wanaofundisha watu kuto kutoa zaka. Kuna watu wanaofundisha watu kuto kutoa sadaka. Wako watu wanafundisha mafundisho ya namna hiyo. Nataka nikwambie ndugu yangu, jiepushe nao. Wako watu wanafundisha mafundisho ya namna hiyo. Hao ni madevil worshiper. Hao ni maabudu mashetani, watu ambao wanampinga Yesu. Yesu amekuja duniani hapa kuleta wokovu, lakini Yesu hajapinga habari ya zaka, wala hajapinga habari ya sadaka, wala hajapinga wala hajainuka kwa ajili ya kupinga mtumishi mwingine, lakini Yesu alisimama kwa zamu yake kufanya kila ambacho amekuja kukifanya. Leo kuna watumishi feki wanasema wameitwa na Mungu, lakini kazi yao ni kupinga watumishi wengine, ni kuwasema vibaya watumishi wengine, ni kuwaongea watumishi wengine, kuwaongea maneno ya uongo, kuwazushia maneno ya uzushi ya kiongo, ili wazofishe kazi ya Mungu iharibike. Jiepushe sana na mtumishi wa Mungu, jiepushe sana na huyo ambaye anasema watumishi wa Mungu, jiepushe naye sana. Ndugu mpendwa unayenisikiliza, tuko katika nyakati za mwisho, na kazi ya shetani, kazi ya adui ni kukuzofisha ili usiwe na kiu ya kumwabudu Mungu aliye hai, ili usiwe na kiu ya kumsikiliza nabii, ya kumsikiliza mtume. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafalme kwamba waaminini manabii ndivyo mtakavyo, mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, lakini waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Mungu anasema namna hiyo. Kwa hiyo kama kuna namna au mbinu ambayo adui anaitengeneza kwa ajili ya wewe kuto kumwamini nabii, kuto kumwamini mtume, au kuto kuwaamini watumishi wa Mungu baadhi yao, kama kuna njia inatengenezwa namna hiyo, elewa kabisa kwamba huyu anayekufundisha kuto kuwaamini watumishi wa Mungu aliye hai anakufundisha kumwamini yeye na kwa masilahi yake, sio kwa masilahi ya Mungu, bali ni kwa masilahi yake. Asante sana kwa kusikiliza ujumbe huu. Mungu akutetee, Mungu akupiganie mahali popote pale ulipo. Taka niombe na wewe. Baba, asante kwa ajili ya wakati na majira haya. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye Bwana ametazama clip hii. Baba, neema yako iwe kwake. Endelea kumtetea na kumpigania Bwana, zaidi ya yote ukimvusha katika mambo kadha wa kadha. Wengine ni wagonjwa Bwana, anahitaji uzima, anahitaji uponyaji. Baba, mtazame katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inaomba kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Abel Amos Bilia, niko Mwanza, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen.